The latest single kutokea kwenye library ya kimuziki wa msanii Harmonize kutokea hapa Bongo ni single inaitwa Sandakalawe. Hii ni ya Amapiano. Kazi hii tangu kutoka kwake imekuwa na mapokezi mazuri sana kwa mashabiki wa muziki mzuri, lakini pia mashabiki wa Konde Gang, na kama ujuavyo Harmonize anajiita kwamba yeye ni genius wa muziki, yani ana uwezo wa kufanya aina yote ya muziki na ikawa ni hit, na pia amekuwa akijisifia tu mara kwa mara kwamba yeye ndo msanii pekee kutokea hapa Bongo ambaye anaweza kufanya muziki kwa lugha ya Kiingereza na kuweza kuwa hit. Hii ngoma ni Amapiano kama nilivyokuambia, na kama ujuavyo Amapiano bado inazidi kuchukua nafasi sana kwa hapa Bongo kwa wasanii wetu kuendelea kuitukuza na kuitumia kwenye kazi zao za kimuziki. Penetration ya muziki huu wa Amapiano si kwa hapa Bongo tu, tumeanza kuona hata kwa sasa hivi nchini Nigeria wameanza kuipokea hii sound na wameanza kuitumia kwenye kazi zao. Tumemwona msanii kama Davido, Burna Boy, Skales pia ameweza kuhusu kwa kufanya kazi zenye maadhi ya Amapiano. Tunafahamu msanii Skales kutokea nchini Nigeria, huyu ni mwanafamilia wa Konde Gang hapa Bongo, na kazi zake za kimuziki kwa hapa East Africa ama Afrika Mashariki, Konde Gang ndo watu ambao wanahusu, yani wanasimamia kila kitu. Mbali na hilo pia Skales pamoja na Harmonize upande wa muziki wameweza kutengeneza historia, wana bond nzuri, kwani wameshashirikiana kwenye kazi zaidi ya moja. Wawili hawa wamekutana kwenye Fire West, wakakutana kwenye Oyoyo, wakakutana kwenye Oliver Twist, Rumba pamoja na Do Like That. Hawezi amini, hao ndio wasanii wawili kutokea Nigeria na Bongo ambao wameweza kushirikiana mara kwa mara na kazi zote ambazo wameweza kuzifanya ni hit. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii Skales kutokea nchini Nigeria ameweza kuiposti hii ngoma ya Harmonize ya Sandakalawe kama sehemu ya kuifanyia promotion, and ameweza kusindikiza na caption hii ambayo imeweza kuzua maswali mengi kwa mashabiki wa Harmonize. Kupitia hii post, Skales aliandika hivi: "My brother, too much hits, oh? Oya, just drop this album man. I want to drop mine." Akimaanisha kwamba Harmonize umekuwa ukiachia hits sana, sasa ni muda wa kuiachia album yako na mimi nahitaji pia kuachia album yangu. Na ukumbuke tu msanii Harmonize tangu mwaka jana mwishoni aliweza kutangaza juu ya album yake mpya baada ya Afro East, but till date hajaweka wazi kama album hiyo tayari imeshakamilika na ni lini itatoka. So huenda Skales akanaisubiria kwanza album ya Harmonize kuweza kutoka na kisha baada ya hapo album yake pia iweze kuhusu. Kwenye hii post ya Skales, Harmonize akaja kumjibu kwa kusema kwamba hawana muda wa kupoteza, so tusubiri kuona kama album ya Harmonize itatoka mwaka huu na vipi kuhusu album ya Skales, Get Ready for Some Magic. Hii hapa ni SNS, Mini Gen Man.